Na kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Kiambu imetangaza mpango wa kushirikiana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC katika kuwasajili upya wafanyikazi wake katika orodha mpya ya malipo ya wafanyikazi katika juhudi za kukabiliana na changamoto ya wafanyikazi hewa ambayo ni mwanya mkubwa katika eneo la Kiambu ambapo kaunti hiyo inapoteza mamilioni ya pesa kila mwezi. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi baada ya kupokea barua mbili kutoka kwa ofisi ya hazina ya kitaifa na afisi ya mdhibiti wa bajeti na kuibua masuala kuhusu jinsi baadhi ya wafanyikazi walivyopata zaidi ya akaunti ambazo zote zinafanya kazi.
In this payroll, we have got malpractices, we have had cheating that is unbelievable, that you have got more than 1,396 cases of people who have duplicated bank accounts, people with same PIN number appearing in more than two accounts, people with the same identity appearing in different accounts. Now, what that means that you have people within the county who earn more than two salaries. Now, what would that mean even for somebody earning as little as 50,000 times 3 for more than almost 1,000 people? Then what business are we doing if we cannot cure those kind of ills? And that is why I'm saying very loudly to those that are walking around trying to scheme how we will not correct this kind of theft from the people of Kiambu. Your days are numbered. We are not going to allow people who are working as far as